Asubuhi njema mtazamaji wangu na msikilizaji wangu popote pale ulipo, na karibu niweze kukupa neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo. Na pia na kuomba tafadhali kwa heshima niwezeshe kufikia subscription 1000 ama ukipenda 100,000 nitashukuru. Enda pale kwenye YouTube tafuta Benson Mwanza na kisha subscribe kwenye YouTube Benson Mwanza na kisha subscribe. Naitwa Benson Mwanza, karibu tuweze kupokea neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo. Na hii leo katika neno nimelipa kichwa ama ukipenda ujumbe wa leo, nataka nimeweka chagua Yesu, pata mtetezi na pokea uzima wa milele na milele. Chagua Yesu, pata mtetezi na uzima wa milele na milele. Tusome pale kitabu cha Yohana mlango wa 10 mstari wa 10, inasema hivi: mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima na kisha wawe nao tele. Yesu Kristo anapozungumzia kuhusiana na mwivi ama ukipenda mwizi hapa, anazungumzia kuhusiana na yule mwovu shetani, na ambaye Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake na akatamani zaidi yule mwanadamu awe mwakilishi wa Mungu hapa duniani. Nazungumzia Adamu. Na kisha shetani akakuja na akawadanganya, akawaiba, akawaharibu na akawachinja, wakaondoka katika uwepo wake Mwenyezi Mungu, wakaacha kuwa the right representative wa Mungu hapa duniani. Ndio maana Yesu akawa anazungumza, na ukisoma pale juu anasema wale walionitangulia walikuwa wezi, anazungumzia vile, lakini pale ule ufunuo nimeupokea pale ni kuhusiana na shetani ndio mwovu, ndio sababu anatutafuta, ndio sababu Paulo akaelewa akatuambia tusige mifano ya hii dunia, bali tugeuzwe mawazo yetu. Tutageuzwa mawazo yetu kivipi? Na ili tuweze kuyaelewa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Pili ni kulifuata neno la Mungu. Lakini leo nisiende huo upande, nirudi mahala nilikuwa naelekea. Na Yesu Kristo akasema, mimi nalikuja na ili upate uzima na uwe uzima wa milele na milele. Na leo hii nataka kuzungumza na wewe, wewe na ambaye haujampokea Yesu Kristo. Yesu Kristo amekupa hili neno asubuhi ya leo. Anakuambia hivi, nilikuja kwa sababu yako. Mimi nilisulubiwa kwa sababu yako. Mimi nilishuka niulete ufalme wa Mungu tena ndani yetu. Pale uliweza kutenganishwa, yule mwizi mwovu shetani aliweza kuiba, na kazi yake ni kuiba, kuharibu, kuchinja na kuharibu. Na akishafanya vile, anatuiba kupitia mawazo yetu, anatuiba kutoelewa neno la Mungu na kuelewa ya kwamba ili umpokee Yesu Kristo lazima umkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndiye njia pekee ya uzima wa milele na milele. Pasipokuwa na Yesu hatuwezi tukauona ufalme wake Mwenyezi Mungu. Yesu ndiyo njia pekee, na ndiyo maana nasisitiza kwamba mimi nilikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Mbona uendelee kuhangaishwa? Mbona uendelee kutembea katika dunia ni kana kwamba hauna mfalme, ni kana kwamba hauna baba? Sisi wote baba yetu ni Mungu, na anamtumia Yesu Kristo mwanawe, na ambaye ni the firstborn, na ambaye ni mwanawe wa kipekee, na ili kuweza kutununua, kuweza kuturejesha kutoka kwa mikono ya yule mwovu shetani ambaye alituiba, ambaye anatuchinja na ambaye anatuharibu. Tusipompokea Yesu Kristo, hiyo ndiyo njia tunayoielekea. Lakini tunapompokea Yesu Kristo, basi inakuwa tunapokea uzima na tunaupokea ule uzima tele tele wa milele na milele. Na ndio maana nikakwambia ujumbe wangu siku ya leo ni mpokee Yesu, pata mtetezi wa maisha yako, na kisha utapokea uzima wa milele na milele. Maana yeye anasema kwamba alikuja kutupea huo uzima wa milele na milele, alikuja kutupa uhai, uzima. Kumaanisha wakati haujampokea Yesu Kristo, tunaweza sema wewe ni mfu, haujui chochote. Lakini Yesu Kristo alikununua miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Hata haijalishi ni dhambi gani umetenda, haijalishi nini umekifanya, lakini Yesu Kristo anakuambia njoo kwangu wewe. Wewe ndio niliyekufilia, wewe ndio nilikufa kwa ajili yako. Mimi nilikuja kukupa uzima, mimi nilikuja kukuondoa katika mikono ya mwivi, ya mwizi, na ambaye tayari anataka kukuiba, tayari anataka kukuchinja na kisha akuharibu. Hiyo ndiyo njia ya wale na ambao hawatampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hawataweza kumpokea Yesu na ili wapate uzima na waupate tele tele. Angalia Warumi mlango wa 8 mstari pale wa 36 4. Ni nani atakayehukumiwa adhabu? Yaani nani atakayehukumu? Hakuna.
Kwa sababu gani? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea au ndiye mtetezi wetu. Kwa sababu gani? Hakuna yeyote yule anayestahili kuhukumu. Yesu Kristo pekee ndio atakayerudi akiwa sasa hakimu, kwa sababu alikuja akiwa mkombozi, atarudi tena akiwa mkombozi, atarudi akiwa hakimu na kulinyakua kanisa lake. Na ndiyo maana yeye pekee ndio sababu tunaulizwa, nani awezaye kuhukumu? Nani huyo amekuwa akikuhukumu? Eti wewe ni mlevi, eti wewe umefanya hii dhambi na ukafanya ile na ukafanya ile. Hakuna, kwa sababu Yesu pekee ndiye aliyekufa kwa sababu yangu mimi na wewe, na akafufuka, na sasa hivi ameketi katika mkono wa kulia wa kiti cha enzi katika ufalme. In simple, yeye ni mfalme, na kando ya kuwa kwamba yeye ni mfalme, bado yeye ni mtetezi wetu. Yeye ndiye anayetuombea. Hata ingekuwa tumeangamizwa, lakini kwa sababu angali anatuombea, kwa sababu angali anaonyesha, anasema, angalia, nilikufa kwa ajili yao. Hiyo itakuwa kazi bure kama wataangamizwa. Hauwezi ukaangamizwa. Mpokee Yesu siku ya leo. Anapobisha, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mpokee Yesu. Haijalishi ni dhambi gani umetenda. Mungu anatuambia hivi kwamba atatusamehe dhambi zetu na hatazikumbuka tena. Kama uli backslide, mrudie Yesu. Tubu, hatazikumbuka tena. Umekuwa ukiishi katika dhambi, mpokee Yesu. Hujaimpokea, haujamkiri na kinywa chako, mkiri na umpokee, na kisha utatembea maisha ya uzima na uzima teletele. Maana hakuna yeyote yule anayestahili kukuhukumu, ni Yesu pekee, naye bado hajakuwa hakimu. Atakuwa hakimu wakati siku ya kiyama itakapofika. Bado ni mkombozi wa maisha yetu. Usidanganyike eti sijui umefanya nini huwezi okolewa. Unaweza okolewa. Sisi wote tumeokolewa kwa neema. Nikimalizia pale, angalia hapa katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9. Anasema hivi, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufuka ama kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Si matendo mema, umekuwa mtu mzuri, lakini haujamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama vile tumesoma Warumi 10:9, anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Si matendo yako mema, ni kwa neema, lakini uko na wajibu wa kumkiri na kinywa chako kwamba awe Bwana wa maisha, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na pia ukiamini kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, pale utaokoka na utaupokea uzima wa milele na utakuwa wa uzima wa milele tele tele, na pale utafanyika kuwa mwana wa Mungu. Yesu Kristo atakuwa mtetezi wako, atakutetea na atatembea na wewe. Labda ungependa kumpokea Yesu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na ninakukiri na kinywa changu wewe Yesu Kristo ya kuwa wewe ni Bwana wa maisha yangu, na ninaamini moyoni mwangu ya kuwa Mungu alikufufua katika wafu, na siku ya leo ninatangaza kuokoka. Nipokee, ninakupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Nijaze na Roho yako Mtakatifu aniongoze katika safari ambayo nimeanza siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini. Amen. Baba, ni asante kwa neno lako leo hii. Baba, umetufunza kwamba ulikuja ili tupate uzima na tuupate teletele. Na siku ya leo mfalme wetu, pia tumeelewa yule mwovu shetani kusudi lake ni kutuiba, kutuchinja na kutuharibu, na hiyo ndio njia anataka tuenende, na maana tayari yeye amehukumiwa. Mfalme wangu na Mungu wangu, huyu mtazamaji na ambaye amesikia hili neno, asiufanye moyo wake kuwa mgumu. Acha na pia akaombe hili neno na akaombe hilo ombi la toba tumeomba kwa pamoja, na Mungu wetu ukamthibitishe katika wokovu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Kusudi kuu la hili neno la Mungu ni kila mmoja apate kuokolewa, kila mmoja aweze kulisikia na aokoke. Enda pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza, subscribe pale kwenye YouTube, Benson Mwanza, subscribe. Kwenye Facebook ni Benson Mwanza, kwenye Twitter ni Benz_Mwanza, kwenye Instagram ni Benz_Mwanza. Nifuate katika yale majukwaa, na pia ukiwa na ujumbe niwekee pale kwa inbox ya Facebook, Instagram, Twitter, nitakuwa na usoma. Na pia kama umeokoka, tafadhali andika pale chini tu pale kwa YouTube, nitashukuru na Mungu atakubariki. Kwaheri kwa leo.